Utakaa chini, si ndio black hizo lakini.
Upande wa huko jua litakuwa linakusumbua.
Tusimame kwanza
Kiwanja kinakaa kibaya.
Ndio tatafuta kiti hapa.
Wewe
Ya nini niko kulomba ndani?
ni goli 15 tu Mauzo inapiga. Ye ikipa ono mwapigo goli moja.
Chero.
Sasa hapa
Chazi na isi Aisha.
Okay. Na nikukaribishe kwenye mchezo wa kabumbu ambao utachapwa siku ya leo zone ya 9, uwanja mzuri, uwanja wenye udongo wenye rangi nyekundu. Itachapwa na timu ya FC Mauzo Dragon dhidi ya Etoile. Na kikosi hiki hapa ambacho kitakwenda kuanza kwenye timu ya Mauzo Dragon, namba 30 anashikilia Amos, namba 3 anashikilia Swed, 6 anashikilia Zedi, namba 4 anashika Lokendo, namba Amisi anashikilia namba 16 Alexander, namba 21 Alexander 21, Daniel 11, Nionkuru namba 18, Monde namba 2, Set namba 8, Isco namba 7, Thomas namba 10, Kwibe namba 17, Elias namba 5. Na kabumbu inakwenda kuanzishwa, wanaocheza vizuri Mauzo Dragon. Cha vizuri kwa namba 3 ambaye ni Swed. Refari anasema kwamba kabumbu na isimame ndani ya dakika kadhaa, kuna kitu hakijakaa vizuri. Na hizi zitakuwa ni bangili za refari zimezidi, anakuja kupunguza uzito. Tunaona ni saa inamsumbua, anakuja kubadili saa. Kwa mbali tunawacheki mashabiki wa Mauzo Dragon wakiwa wanashabikia vya kutosha. Ni mashabiki wenye sifa yao hapa kwenye kabumbu ya hapa nyumbani kwetu Nyarugusu, timu pekee iliyojaliwa kuwa na mashabiki wenye vibe. Haijalishi mwanamke, mwanaume, mtoto mkubwa. Wanakuambia kwamba vibe ni mojawapo ya maisha yetu, mojawapo ya vitu ambavyo tunakubali, mojawapo ya vitu ambavyo tunavipenda ni vibe. Manyota kama wanavyojiita kwa lugha ya Kifaransa wanasema etoile, kwa Kiswahili ndo manyota hawa. Tunaona wanapoa na wakiwashangaa mashabiki wa Mauzo, huku kwa mbali wanaangalia mashabiki wao wa Etoile wakiwa wamepoa sana, utafikiri wamepigwa na mvua ya mwezi wa 12. Kabumbu inachezwa na Swed. Cheza vizuri kwa mchezaji ambaye ni Daniel. Daniel cheza vizuri tena Swed. Swed amecheza ndefu lakini imefikia namba 17 kutoka Etoile ambaye ni Ismail, na itakuwa ni goal kick. Anakwenda kuicheza namba 1 ambaye ni Monga. Cheza vizuri kwa namba 7 ambaye ni Musa. Cheza vizuri Musa anacheza kwa namba 4 ambaye ni Menenwa. Amepoteza kabumbu na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Etoile. Anacheza Zed. Zed tena anamiliki. Zed alikuwa ni nyota wa Gispo na refari anasema kwamba ichezwe free kick kuelekeza katika lango la Etoile. Oh, ni kabumbu ya kurusha, anacheza Zed. Anayo tena Zed. Ameipoteza. Rashid. Cheza vizuri namba 3 mgongoni.
Wanaomiliki tena Mauzo. Anao tena Z. Bado wanamiliki Mauzo, cheza vizuri namba 21 mgongoni ambaye ni Alexander. 18 ni Onkuru. Anachapa kwa namba 4 ambaye ni Lokendo. Kabumbu imeanzishwa 0 kwa goalkeeper ambaye ni Amos namba 30 mgongoni. Cheza vizuri kwa Sept. Set ametupa kabumbu ndefu. Anayo tena namba 2 ambaye ni Mond. Na ni kabumbu ya kurusha tena kuelekeza katika lango la Etoile. Cheza vizuri namba 21 ambaye ni Alexander. Anacheza set. Cheza kabumbu ndefu kumtafuta Swedi. Anamiliki Swedi. Na ni kona kiki ya kwanza ya mchezo ambayo anakwenda kuichapa Mauzo na anakwenda kuitupia ndani Daniel namba 11 mgongoni. Kwa mbali nasikia mashabiki wa Mauzo wanakuambia kwamba corner goal, corner goal. Ni mashabiki ambao hawajawahi kukatia timu ya Mauzo Dragon tamaa. Wanakuambia kwamba sisi blaza, kuliko kukata tamaa bora tunakata mauno hapa. Anakwenda kucheza Daniel. Cheza corner kick ambayo haijaleta madhara kwenye timu ya Etoile. Na itachezwa goal kick. Anakwenda kuipanga namba 1 mgongoni ambaye ni Monga. Cheza vizuri Etoile. Kabumbu ndefu kuelekeza katika lango la Mauzo, amefika Z. Nafasi ya kipekee Mauzo. Wanaomiliki namba 8 Set. Jaribu kuangalia nafasi ili acheze shoot on target, lakini nafasi ilikosekana. Swed namba 3 mgongoni. Cheza kabumbu ndefu kuelekeza katika lango, nafasi ya kipekee kwa Mauzo. Jaribu kuchonga, imekuwa ni shoot ambaye ni off target na inakwenda kuchezwa goal kick. Anacheza vizuri Monga. Cheza kabumbu ndefu. Ameuchapa. Refa amesema kwamba ni foul na icheze tena free kick kuelekeza katika lango la miamba wa Etoile. Mauzo imekuwa ni timu fulani ambayo imekuwa ni tishio ndani ya siku kadhaa baada ya kujipata. Unaambiwa kuna kauli mbiu ambayo wanasema mashabiki wa Mauzo wanakuambia kwamba uzalendo kwanza, baada ya uzalendo inafuata ni pesa inafanya kazi. Free kick inachezwa ndefu kuelekeza katika lango la Etoile. Mchezaji ambaye ni Set. Refa anasema kwamba hajahukuma, tucheze kabumbu. Ni offside ambayo wameshikwa namba 10 Rashid. Cheza vizuri kwa namba 21 Alexander Isco. Isco. Niyonkuru. Z. Anayo Makiambe. Cheza vizuri Etoile kuelekea katika lango la Bede Mauzo. Nani Amos 30 mgongoni, mlinda mlango wa Mauzo Dragon amekuwa ni wa kwanza kufikia kabumbu, anaianza vizuri kwa nambari 8 ambaye ni Set au kipenda mwite 7. Ila usishangae anavalia 8 mgongoni. Kimuuliza kwa nini atakuwa na sababu zake za kukuelewesha. Anacheza vizuri namba 4 Lokendo. Lokendo acheza kabumbu ndefu kumtafuta Set. Anayo Isco. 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 Refa anakuambia kwamba ichezwe goal kick. Isco alitoa kabumbu nje ya uwanja na anakwenda kucheza vizuri Monga nambari 1 mgongoni, mchezaji ambaye ni goalkeeper wa Etoile. Matokeo ikiwa bado ni 0-0 pande zote mbili. Hakuna aliyebahatika kuona lango la mwenzake. Anakimbiza Evarist. Acha vizuri kwa namba 5 ambaye ni Makiambe. Ila kabumbu imekuwa ni ndefu na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya anaocheza Swed. Wamepoteza Bede Mauzo. Anayo namba 8 tena Hassan Mwinyi. Kabumbu tena ya kurusha kwa faida ya Etoile kuelekeza katika lango la Bede Mauzo Dragon. Evarist. Cheza vizuri kumtafuta Hassan. Kabumbu nyingine ya kurusha kuelekeza Bede Mauzo. Rusha Evarist. Evarist tena. Swedi. Ismail ameanza sifuri na goalkeeper ambaye ni Monga. Cheza vizuri kwa nambari 6 mgongoni ambaye ni kabumbu ndefu kuelekea katika lango la Bede Mauzo, anawapeleka namba 8 mgongoni Hassan. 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 Hassan, nafasi ya kipekee kwa Etoile. Kosa kosa, walikosa mawasiliano. Mawasiliano yalikuwa ni machache sana na itakuwa kabumbu nyingine ya kurusha kuelekeza katika lango la Bede Mauzo. Ni kosa kosa za kipekee za kiwazi kwa Etoile. Kosa kosa mbili ambazo zingewaweka mashabiki uwanjani ndani ya dakika kadhaa, huku Bede Mauzo wakiwa wamepoteza mchezo. Ni goal kick ambayo itaanzishwa kwenye lango la Bede Mauzo na anakwenda kuicheza Amos Hassan. Amekuwa ni mchezaji ambaye ni tishio kutoka kwenye timu ya Etoile. Mchezaji asiyekuwa na hofu anawapeleka walinda mlango wa Bede Mauzo hadi kwenye box. Cha vizuri kumtafuta Zed, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu na itakuwa ni kabumbu ya kurusha ambayo itaelekezwa katika lango la Bede Mauzo. Amesave Swed. Ni Nkuru Zed. Cha vizuri namba 9 ambaye ni Amis. Swed save tena. Anayo tena namba 16 mgongoni ambaye ni Evarist. Amechezewa mazambi Evarist na mchezaji ambaye Daniel kutoka Bede Mauzo, na itachezwa free kick kuelekeza katika malango ya Dragon. Refari anasema kwamba kabumbu na ibadilishwe.
Uko virefu huko Etoile.
Anakwenda kuichapa Evarist kuelekeza katika lango la Bede Mauzo. Cheza vizuri kabumbu ndefu. Lakini imekutana na beki mrefu kuliko wote wa Bede Mauzo. Cheza vizuri Zed. Anaona namba 8 ambaye ni Set. Set chenga nzuri. Anakwambia kwamba Blaza anawafikisha hadi kwenye box. Amewapigia ngoma fulani. Wamepoteza mpira Bede Mauzo. Cheza vizuri kwa namba 18 Niyonkuru. Niyonkuru cheza shoot, lakini amekutana na block ya mabeki wa Etoile. Ni foul, itachezwa free kick kuelekeza upande wa Bede Mauzo.
Namba 8 wala nini nani? Wala msimuelewi.
Cheza kabumbu ndefu. Imefikia namba 2 ambaye ni Mond, lakini amepoteza kabumbu Mond. Mond tena anao cheza vizuri, lakini wamepoteza kwa namba 17 ambaye ni Ismail. Cheza vizuri Ismail kuelekeza katika lango la Bede Mauzo. Cheza vizuri Mond. Imefikia seti tena. Naona Bede Mauzo ndo wamechangamka tena kwa kiasi fulani kikubwa. 21 ambaye ni Alexander amepoteza kabumbu. Cheza vizuri Hassan. Na ni kabumbu ya kurusha ambayo itaelekezwa katika lango la Bede Mauzo. Cheza vizuri Hassan. Cheza vizuri, shoot imekuwa ni off target na itachezwa goal kick. Inakwenda kuchezwa free kick. Cheza vizuri kwa namba 6 ambaye ni Msemwa. Cheza kwa namba 5 tena Makambe.
Kula 12. Sasa juaje? Juaje wakati hainihusu.
Etoile. Refa amesema kwamba kabumbu na irudishwe ianzishwe tena. Ikiwa bado ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, matokeo ikiwa ni 0-0 Bede Mauzo na Etoile. Cha vizuri Isco, lakini imekuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Bede Mauzo. Wanapeleka tena namba 12 akijaribu kumvisha kanzu, amechezeshwa foul. Amechezewa foul na namba 6 wa Bede Mauzo ambaye ni Zedifela, na itachezwa free kick kuelekeza katika lango la Bede Mauzo. Anakwenda kuichapa namba 3 mgongoni ambaye ni Chanja.
Kwanza si refa angekuwa ipo vizuri. Ile ilikuwa penalty. Iko hivi. Huyu namba 8. Yule sasa 11. Amevaa 7 mgongoni. Siku hizi hakuna mafuko kwenye mechi tukuibe tuna wengine wetu.
Anaichapa Swed kuelekeza katika lango, nafasi ya kipekee, lakini goalkeeper namba 30 ambaye ni Amos anasema ya kwamba ni vigumu kuona ukuta ambao na ulinda. Anaicheza vizuri Amos. Niyonkuru amepoteza kabumbu. Cha vizuri Kasongo ambaye ni Makambe Swed. Kasongo huyo mchezaji mrefu kuliko wote, namba 5 wa Etoile.
Ni foul ambayo amechezewa namba 12 Tumba, na itachezwa free kick kuelekeza katika malango ya Bede Mauzo, na anakwenda kucheza Evarist. Evarist au ukipenda mwite Rastamani mdogo wa Etoile. Cheza vizuri, imekutana na block ya anamiliki namba 8 ambaye ni Set, au ukipenda mwite 7 Set. Amepoteza kabumbu na imekuwa ni nafasi hatari, lakini walinda lango wa Bede Mauzo wapo makini sana. Swed amepoteza namba 12 ambaye ni Tumba. Evarist
Ndio ipo vizuri sana. Evariste ipo vizuri.
cha vizuri, namba 5 Makiambe amechezewa foul na itachezwa free kick kuelekeza katika lango la Bede Mauzo. Mechi ya siku ya leo ni kabumbu ambayo ni ngumu sana, ni kandanda ambayo ni tamu lakini pia ni ngumu kwa kila mmoja kuona lango la jirani yake.
Wanapigwa umeme wa watu.
Refa amesema kwamba kabumbu isimame kwa sababu naona kuna mchezaji ambaye yupo down.
Angalia kule. Ni vitu vya kizungu. Ah, Mauzo. Eh bana, nimevua kofia. Kwa utaalamu huo nimevua kofia.
Mauzo wako vizuri, wala fikiri.
Kumbe amefundisha vya kweli bana. Amefundisha vya kweli.
Swed. Cheza vizuri Swed kutafuta set, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu, imekutana na Ismail na itachezwa goal kick. Anakwenda kuianza Monga namba 1 mgongoni kutoka kwenye timu ya Etoile. Cheza vizuri,
Ni Mauzo mu. Wewe kiche. Wewe dogo wewe.
amechapa ndefu namba 4 ambaye ni Meneno, lakini imekwenda nje ya uwanja na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Bede Mauzo.
Kwanza mtu unasalamsika hapo ananitishia nini? Dogo nakudai.
Bede Mauzo
Mungu yenu kicha tala kukosa.
imechezwa kabumbu ndefu lakini haijafikia malengo na tayari Evarist anayo. Evarist
Ngine dogo mbali pandaka vizuri. Huyo kati.
Lokendo
Pandaka vizuri sana.
anauchapa ni Yankuru.
Ah, pumba siyapasuka kweli.
Swed amekutana na mtaalamu wa kabumbu ambaye ni Evarist namba 16 mgongoni kutoka Etoile.
Amena mpira hayakina mbele. Kazi mpira hayakina.
Swed tena cheza kabumbu ndogo, anaichapa Monde, ni nafasi ya kipekee ambayo wameikosa Bede Mauzo. Ilikuwa ni shuti on target, lakini imekutana na save ya Monga na itakuwa ni corner kick ambayo wataicheza Bede Mauzo.
Romeo.
Ilikuwa ni kabumbu nzuri ambayo aliicheza Mond au kipenda mwite Dunia kutoka Bede Mauzo. Corner kick. Cheza vizuri Zedifela namba 6 mgongoni. Zedifela cheza ndefu kuelekeza katika lango la Etoile. Wameumiss, anayo namba 10 ambayo ni Rashid. Amepoteza tena Bede Mauzo. Amis. Cheza vizuri kwa 17 ambayo ni Ismail.
Kile kipindi waliokufa kama na wangapi? Walikufa wote. Na wengi wali
Anaichapa vizuri kwa namba 3 mgongoni ambaye ni Chanja. Chanja.
radi
Chanja amewachanja na
miaka 4 Kongo.
kibendera laini tu anasema kwamba ilikuwa ni offside.
Wenyeji wakasema Wengine kwambia nyinyi mna wazimu, kama tutelemea si wacha wetu hapa, piga radi. Piga radi wote wakafa. Kocha alikunya hapa na kocha. Ah, walikufa wengi sana. Yule aliyesababisha kile kifo Mungu anamuona.
Lokendo.
Arugumata kila mechi wewe analipa shilingi 50,000 mnakataa. Yule alipita tu mechi. Ah, save. Save sport. Save sport.
Ni kabumbu ya kurusha ambayo amecheza Bede Mauzo. Ni nyingine ya kurusha ambayo itaelekezwa katika lango la Bede Mauzo. Anaicheza Everest. Na ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, matokeo ikiwa ni 0-0 pande zote mbili. Huku tukisubiri dakika 45 za kipindi cha lala salama, kipindi za kumtafuta mshindi ambaye ataibuka na pointi 5 siku ya mchezo wa siku ya leo, ambapo kosa kosa zilikuwa nyingi upande wa Etoile. Ni kusitu kaa na media kwamba ni Higuain Media. Kama ndio utakuwa raundi ya kwanza, usisahau kusubscribe, kushare na comment, utakuwa umetisha sana. Mbele ya mic hapa wananiitaka Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moyo, ukipenda niite Nsela Kapensi, niite Zensheni, utakuja kosea. Nyuma kamera pia yupo Maston OG. Karibu tena kwenye kutizama kipindi cha pili. Ili kupata update nyingi, subscribe tu uishi nasi. Na ni kwenye kipindi cha pili cha kukamilisha kipindi cha kukamilisha dakika 90 za mchezo wa siku ya leo wa Bede Mauzo na Etoile. Cha vizuri namba 7 mgongoni ambaye ni Isco. Isco imekuwa ni corner kick ya kwanza ndani ya kipindi cha pili. Anakwenda kuichapa Zedi Fela namba 6 mgongoni, mchezaji kutoka Bede Mauzo. Kabumbu ya leo ni kabumbu nzuri sana, kabumbu yenye ladha yake. Lakini Isco anasema ya kwamba Zedi Fela tulie, acha nikaichape hii. Amecheza kona fupi na ni kabumbu ya kurusha ambayo itaelekezwa katika lango la Etoile.
Kaa chini baba.
Anakwenda kuicheza Zedi Fela namba 6 mgongoni kutoka ambaye alikuwa ni mchezaji wa Gisport kwenye siku zilizopita na ligi zilizopita. Cha vizuri Daniel Isco. Sunday Kalolo ni mchezaji ambaye alifanyiwa sub, alitoka 18 akaingia 19.
Weka bomba. Wewe kocha, peleka nani madokta kule. Madokta.
Na ni baada ya Zedi Fela kuchezewa foul. Refa amesema kwamba madaktari waende kwa sababu ya kutoa huduma ya kwanza kwa Zedi Fela. Namba 6 machachari wa timu ya Bede Mauzo. Ni kabumbu ambayo inatupa burudani nyingi sana, huku tunanufaika na kabumbu, lakini upande wa pili tena mashabiki kule wanatupatia burudani ya kutosha kwa densi za kibedebede Mauzo.
Piga goli 8. Ndio maana nimeandika hivi, timu zenu msete uwanjani kama Milaki na taabu nao. Mnasajili mchezo wa
Kama unavyoshuhudia mashabiki wanakuambia kwamba ni moto moto kabisa na ni moto. Wanapiga ngoma ambayo inaitwa Wadede Wadede. Waliopita shuleni nadhani wanaikumbuka hiyo ngoma, tuliimba sana hiyo. Afu wanakuambia haya kapatikana, haya haya kapatikana, haya. Lakini hajapatikana mtu kwenye mchezo wa siku ya leo. Matokeo mara ni 0-0 pande zote mbili, Bede Mauzo na Etoile. Cheza vizuri namba 7 kujaribu kuzuia, lakini namba 8 ambaye ni Seth Alikuwa amefikia kabumbu mapema sana, lakini refa amesema kwamba Seth kacheza mazambi na wanaomiliki Daniel namba 11 Isco de Malaga, cheza tena kwa Daniel. Kabumbu ndefu kujaribu kutafuta namba 3 ambaye ni Swedi, lakini alipoteza mali. Zedi kacheza, Swedi kacheza mazambi na itakuwa ni free kick itachezwa kuelekeza katika lango la BD Mauzo. Ameumizwa Zedi Fela na ametolewa out kwa sababu ya kwenda kupata service. Nakwambia Mauzo wamejipanga kwa kila hatua na wanakwambia kwamba kila hatua dua.
Yaani wewe madokta mnakaa. Ona mazoezi yanafanya.
Wanaingia madaktari pande zote mbili.
Sio wachezaji tu. Takuwa ni wanajeshi.
Kaingia na mpira hujacheza mpaka wacheze wewe wapi wewe? Na kina msuli wa niki Kameruni hicho. Yaani ni hapa. Ilikuwa ni hatari.
Ni corner kick. Anakwenda kucheza mchezaji ambaye ni namba 2 wa BD Mauzo anaitwa Mond. Anakwenda kuipandisha Mond. Cheza vizuri corner kick kuelekeza katika lango la Etoile, lakini walinda mlango wa Etoile wanakuwa wako makini sana zaidi ya wanavyofikiria wachezaji wa BD Mauzo. Cheza vizuri Sunday Thomas Z cheza kabumbu ndefu kujaribu kumtafuta Isco de Malaga. Isco cha vizuri kwa Thomas. Kabumbu hatari katika lango la Etoile, lakini walicheza utopolo sana.
Beki Etoile
Etoile wamepoteza tena kabumbu Thomas. Refa anasema kwamba ni foul ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Etoile, itachezwa free kick.
Yaani Kilozo huwa anapenda kuformia wachezaji. Akiformia wakiwa vizuri tu pia wanaondoka, anauza. Kama una namba 8 huyu, acha Mungu atamuuza. Mimi namba 8. Atamuuza. Ndio kazi yake. Anawatengenezaga, wakiwa vizuri tu. Toka.
Anakwenda kuicheza Zedi Fela. Z cheza kabumbu nzuri kuelekeza katika lango la Etoile, lakini anayo Sunday. Sunday amecheza ni shoot off target na itachezwa goal kick. Anakwenda kuianza namba 1 mgongoni ambaye ni Monga kutoka timu ya Etoile. Cheza vizuri kwa Evariste. Anayo Menenwa. Anayo BD Mauzo. Cheza kwa Isco. Na ni kabumbu ambayo itachezwa ya kurushwa kuelekeza katika lango la BD Mauzo. Sababu inafanyika upande wa pili wa Etoile. Out namba 16 na anaingia namba 2 kwenda kukava nafasi yake ambaye ni Wilonja. Na alitoka Evariste. Zedfela. Cha vizuri kwa Isco. Nafasi ya kipekee. Wamekosa tena BD Mauzo. Ni kabumbu ambaye anachezwa ya kurushwa kuelekeza katika lango la BD Mauzo. Anakwenda kuicheza Menenwa.
Arguma, rudi kazini bwana. Anjoka njoko unalibitre.
Cheza Menenwa.
Yes, iko kazini. Alikimbilia kudeze division.
Amechezewa mazambi mchezaji ambaye ni namba 3 Chanja. Refa amesema kwamba rudisheni kabumbu, mmeiba tua kadhaa.
Sunday shida wanaanza kupanic mara.
Anakwenda kucheza Tumba namba 12 mgongoni.
Huyo kocha anapanic sana. Yes, kwa
Tumba cheza kabumbu.
Ole nshile.
Bado wanayo Bede Mauzo namba 7 cha vizuri kwa
Mbona Mauzo amezima?
Hizi imeisha.
Kikosi ambacho waisema tuna kikosi, tuna kikosi.
Nyinyi hamna swaga. Mnazimiwa na wale.
Vyema ke ona. Nitandikie kamera yake goli 8.
Eti Miracle.
Kapige goli 8.
Yaani Miracle ni timu mbovu. Ilipigwa na yale goli.
Aya sio maji tutatilia sio.
Ilipigwa 4 kavu eti ni timu.
Maji na kuliwa
Sasa wewe Miracle ishawahi kufunga pepe. Swali kwanza.
Milaka yake kumfunga pepo.
Mimi nakuuliza kwanza. Nishaenda. Yaani wewe utapigwa kama mburukenge. Ushawahi kupigwa mburukenge kikamatwa hivi.
Hayo ni Bufaro bana, sio Milaka.
Utapigwa kama mbuzi.
Sisi mtanange kesho. Na waalika kesho muangalie napo mlaza
Wakati gani? Mwaka gani? Yaani hapo ulishatoka wewe. Yaani wewe. Bana uko na sekretari wako. Bana Claude. Sekretari.
Hawatulipishi hela. Hawatupige picha za bure. Kwa upendo wa dhati.
Na kocha wako alishaenda kubufaro kule, utaona.
Ndio kocha bora wa kambi.
Unamkimbia kocha wako unadai kukuza.
Ndio ndio anacheza mpira sana vizuri. Ndio amevaa senke.
Yaani Miracle ni nyanya tena chai ya rangi.
Ndogo senke ni mchezaji.
Bana wewe.
Naisha ukweli mama yangu takufunga.
Sasa
Yey! Hakufika huko. Ilikuwa ni kama mchobo tu hivi pa.
sema hivi aideni kitu sawa. Kocha mbona gardie?
Mzima kama mnamtafuta nyinyi Miracle nyinyi.
Nani Montana?
Nilipembeleza nikataa. Hapa ni kwa mbovu zamani.
Muri bede ararana babiri. Ndio
Sana. Si mlikuwa mnamtukana Mauzo nyewe wenyewe. Lakini sasa hivi asipoonekana hakuna kitu kinachoendelea. Hii ndio kambi dogo. Ulitamba ligi moja.
Huyu na amecheza aje huyu?
Muda mrefu watu ni wa leo Sunday. Kwanza ki sasa ndio ligi moja.
Eh. Nakwambia
Leo ni kiato kwenda mbele.
Yari wa munamba sababu Faroko sabi. Muwa. Jana hari mu Rwanda. Oya, wari mu Rwanda ni ujya yari mu Rwanda yari namba 10 mauzo namba. Sasa funga. Yari namba 7. Baraka. Urujya w'inzobe ntiyari
sana.
Erega ujya yari yambaye iki? Baraka. Weka mbele sasa. Wachomokaga bwana. Baraka. Baraka bari kunyibe hari ubyusi. Walikuwa saa 9:45. Bongo nyingi. Saa 9 dakika 45 ndo wamaliza kula.
Sasa
Hey, uzembe huo.
Mchezaji mbaya huyo.
Ile ndio kupiga vile.
Akota pesa. Haya basi shapigwa. Haya fede. 2-1. Yaani mimi kesho nikifunga mechi na nikifungua tayari. Atakupiga FAD. Alianza tabaki kwenye makundi. Mimi nakwambia alianza tabaki kwenye makundi. Kama igombolewa 2-2.
Haya fete imegomboa.
Eh. Anakuwa pointi 4 nayo. Anaingia penalty ya mwisho, eti penalty. Ya mwisho. Hayo kwenye pera kocha, ambaye kwenye pera.
Gukina hagati.
Mauzo anapigwa.
Uje namba 7 ni ngoja
Sasa
Unaongea vibaya. Aliyeongea hivyo ni nani?
hapa
Hiyo sio bufaru.
Mimi ni kifaru mauzo.
Wewe ni bufaru ba.
Mauzo.
Ongeza kule.
Anaongeza sasa hivi ni kumbe vinaisha bila kushinda.
Zedi nenda sasa.
Ine. 4 minutes.
Sasa golikipa anapiga sana.
Inaitwa 4 minutes additionnel.
Ina maana vinaisha.
Na unajiuliza
Hakuna pointi tatu tena.
Mimi niwaambia iko mali.
Umetoroga.
4 minutes additionnel. Hii ni Kifaransa ya Kanale Plus. 4 minutes additionnel. Additionnel. Kama amejiangusha mwenyewe pale, ndio shida yake. Alicheza sana lakini aitaka
Kamisa watutinga.
alijiangusha pale pale. Kamba
Sio suti ni shuti. Eti piga suti ya mahali. Ni shuti sio suti.
mwelewe, huyu ni wa Burundi ya ni Nyanzi Felician. Sio
Jena zetu tofauti.
Ni mzee John naye. Mzee John.
Hawezi akaweka.
Bado refa.